Nipo mama.
Ujambo mwanangu?
Jambo mama, za kazini.
Nzuri, habari za hapa?
Salama mama.
Mmeshinda salama?
Salama.
Oh, mwanangu, nimekumisi mipango ya kazini.
Wow. Wewe mama.
Habari za hapa?
Safi. Naupokee pochi yako.
Asante mwanangu, umeniandalia nini?
Nzuri tu mama. Mbona mkoba mzito? Kuna nini?
Yaani kuna zawadi zako tele tele mwanangu.
Ah, wewe acha.
Tena wewe umeniandalia nini mwanangu?
Kuna chakula.
Ngoja pumzika hapo, njoo niwashie TV.
Umesha TV mama, kifurushi kimeisha.
Kimeisha kifurushi mwanangu, wakati tumeweka juzi tu.
Ndio kimeisha mama.
Kimeisha kweli? Hebu nipo mkoba wangu. Mwanangu, yani nikumisi kweli. CUTIE.
Abe mama.
Nakuita mwanangu, usikie jamani.
Mama.
Njoo mwanangu, mama njoo.
Nipo mamangu.
Mwanangu kipenzi, mtoto pekee. Nakupenda mwanangu.
Hivi mwanangu, nafikiri kuna mwingine tena. Niambie mama.
Mwanangu, nimekuita na mazungumzo na wewe.
Kuna mazungumzo.
Mazungumzo mazuri, matamu mwanangu.
Yapi? Yapi?
Mbona unaanza kutabasamu hata hujajua?
Ana kweli.
Unajua mwanangu wewe ni mzuri.
Kabisa mama.
Haki ya Mungu tena. Namshukuru mwanangu, namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa mtoto mzuri kama wewe.
Yaani, kwa hivyo mama kunisifia. Nashukuru sana.
Si unajua sisi tena familia yenye pesa, maisha yetu ya kipesa, mambo yetu ya hela hela tu yani mwanangu.
Yaani kabisa
Tunachotaka ukifanya huwa kinawezekana. Uongo mwanangu?
sana kabisa, kwanza pesa kipaumbele zaidi.
Umeona? Umeona mwanangu hilo neno. Sasa nilichokuitia mwanangu.
Niambie.
Nilikuwa naona uolewe, pamoja tuna mali, tunafanya kila kitu, lakini bado mwanangu nafasi moja tu kwako. Nataka upate mwenza wako. Uko tayari?
Mimi niko tayari mama.
Sasa mimi ndo nategemea wewe sasa ndo uniletee huyo mkwe hapa nyumbani. Ndio nilikuwa nalisubiri kwa hamu muda mrefu leo.
Mama kweli wapo. Wapo wawili. Na wanaume wananipenda kweli.
Wewe tena wewe mwanangu kama kuoa.
Wanapenda ile ya sasa, yaani nakuangalia.
Usiniletee kidudu mtu hapa.
Ah, mama kidudu tena.
Nataka uletee mwanaume anayejielewa.
Ah, we mama unanionaje kwa mfano?
Anakukubali mwanangu. Yaani nakukubali hatari.
Mimi yaani nikileta mtu naleta mtu kweli.
Tena hayo ndio maneno mwanangu haswa.
Tena wawili wenyewe wanavyonigombania. Ah, we acha tu mama.
Kweli mwanangu?
Ndio.
Yupo atakaye kusaidia kati yao? Una uhakika?
Wananipenda kweli, sio masiara.
Kweli mwanangu?
Ah, mama acha.
Kabisa.
Ah, yaani nahisi hata kuwaona.
Ni kweli mwanangu, lazima akupende kweli. Si unajua tena yani na wewe mwenyewe unavyofanana kama mimi mama yako, mambo yako yote kama mimi.
Yaani ndio. Ah.
Unavyoniona mimi mwenyewe baba yako mwenyewe. Yaani hapa alikuwa furukuti.
Wewe usiniambie.
Kwa hiyo ni haki kabisa wakupende mwanangu.
Mama, mbona utishe?
Kweli nakwambia, sisi unavyotuona hivi mimi na babako wakati tupo hai, yuko hai. Maisha mapenzi yalishamiri.
Wewe.
Haki ya Mungu tena. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mwanangu, kati ya hao wawili chaguo sahihi itakuwepo.
Kweli mama uniombee na siku nikiwaleta.
Mimi nasubiri kwa hamu vizuri sana kuwaona.
Utaenjoy sana kwanza ukimwona wewe mmoja ukisema nini, kwanza utajiuliza yupi kati ya hao wawili.
Eti eh?
Na wewe mwenyewe utakuchanganya mama. Wataka wachague.
Mwanangu kwa uongo.
Kwa nini mama?
Mimi nakaa nawasubiria.
Ah, mama hata usijali. Tuombe tu Mungu uzima na afya na dua tu.
Kweli mwanangu, yaani nitakuwa mnene siku hiyo.
Kweli mama. Kama nitavyokuona.
Yaani siku itakuwa sikupatii picha utakapokuwa shina lako mwanangu. Yaani utapendeza.
Wewe acha mama. Acha kabisa.
Ndio nasubiri hivyo, lini wanakuja?
Mama, hapa nini kwa chumbani? Nilikuwa naona. Inabidi kila mmoja nimpe tarehe yake ya kuja kujitambulisha. Na wewe pia uwe tayari.
Sasa sikiliza mwanangu. Inabidi sasa kwanza nijipange. Nitengeneze mazingira kati ya hao wanaokuja ambao nijue ni yupi sahihi kwako. Kwa hiyo nitakwambia siku ya kuwaleta.
Haina shida.
Sawa mwanangu?
Mama, sawa mama, mimi nakungojea wewe tu hapo.
Haya. Nashukuru mwanangu.
Sio na pilau litapikwa.
Mimi nafurahi mwanangu, unanielewa, unanisikiliza, unanipenda mwanangu. Yaani kila nitakachokuambia wewe unakifanya vile vile sahihi, yaani unanifurahisha.
Ayo mama, usijali.
Haki ya Mungu mwanangu, yaani nafurahi kweli kwa pamoja na wewe.
Tuombeane dua.
Na nashukuru hao wanaume ambao unataka kuwaleta. Yaani mmoja awe sahihi wa chaguo lako.
Kabisa
Na nitakaye kumpenda mimi pamoja utakayempenda na wewe.
Sawa.
Ushauri wako ni mzuri. Umeona na uko sahihi kabisa. Lakini subiri mwanangu, kwanza tengeneze mazingira. Si unajua tena mazingira ndio kila kitu. Kwa hiyo ukishatengeneza mazingira basi nitakwambia uwalete hao watu hao wanaume.
Sawa mama.
Hao wachumba zako uwalete, ambaye atakayekuja kumuona atakayekuwa chaguo sahihi kwako.
Sawa.
Sawa mwanangu. Mwanangu, umeona uvivu kupika? Ndio umeamua agize chips. Mtoto mvivu wewe.
Oya so vipi mama?
Na hivi mnapenda urembo je wasichana?
Kawaida tu.
Kibandika mikucha yenu hiyo hamtaki hata kufanya kazi. Kila kitu tu kuagiza boda.
Kawaida. Kawaida. Kwanza wewe mwenyewe unasema au ni mama?
Chips tamu hizi mwanangu. Wewe ni mtoto wangu.
Mama.
Hata sijui umeagiza kwa nani mteja wako.
Na nakula.
Nakula, unafikiri naacha? Tamu kali ni chips mwanangu. Akiwachage uvivu mwanangu, huo unakaa jikoni unapika.
Ah, mama bwana. Kawaida tu mama bwana.
Kazi urembo, naendekeza urembo, mikucha, mikope yote mpaka usoni namna hiyo utafanya kazi saa ngapi? Sasa mwanamume mwenyewe ulikutana naye wapi?
Ah, mama sasa tunaibishana au?
Nataka nijue mwanangu. Kaa kupika utaki, uvivu umekujaa kucha kwenye chips. Huyu baba utamuweza?
Nitambudu.
Utamudu. Mwanaume anatakiwa kupewa haki zake zote kimsingi, kuanzia kwenye chakula, malazi, kila kitu mwanangu. Na mikucha mirefu kama ina mikopo inaning'inia. Achaga uvivu mwanangu. Wewe mrembo.
Sasa mama ndo unanicheka. Mimi nitasusa kula sasa.
Hapana mwanangu, wewe mzuri, hata usisuse kula mwanangu. Unajua ukiwa wewe mzuri na chakula unachopika pia kinakuwa kizuri kama wewe kweli mwanangu.
Eti.
Kwanza baba ulikutana naye wapi mwanangu?
Story ndefu mama.
Wapi tena?
Wa kwanza. Yaani.
Nini tena?
Yaani wewe mama acha. Ile siku ile nilipanda gari njiani.
Ya siku uliotoka hapa nyumbani kwenda kwenye business yako.
Mungu. Hiyo hiyo mama. Nitoka hapa. Nikafika njiani, gari kaniharibikia.
Haya, ukafanyaje?
Ikagumia po. Nika request. Nikachukua simu. Boda samahani, niko sehemu fulani. Njoo nichukue. Kaja.
Kama nakuona uoga ulionao. Yaani sitaki kujua likuharibikia wapi, polini, katikati ya mji, yaani sitaki kujua, yaani wewe hapo roho hapo ting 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 mwanangu.
Yaani naujua kabisa. Hata sijui. Kwanza yaani hata sijui mama.
CUTIE wewe.
Na unajua mwenyewe.
Ukapata ujasiri kabisa. Ukaliacha gari hapo.
Nikapiga simu. Nikamwambia nitatengenezwa. Nikapiga simu. Njoo sehemu fulani.
Akaja.
Akaja mpaka pale. Kwanza acha tena sikwambie mama.
Nini tena mwanangu?
Kwa nini?
Mbona ninyima raha tena?
Nakunyima raha gani?
Tumeanza vizuri.
Kwanza story hizi.
CUTIE mwanangu. Mimi na wewe tena mwanangu. Kuna lipi unanificha?
Hamna.
Hapana mwanangu. Hebu niambie basi hata kidogo nielewe. Kilichojili nini?
Basi yule kanichukua mpaka pale, kanichukua pale nilipokuwepo. Yu mpaka kafika sehemu akasimama. Kaambia kaka vipi, mbona unasimama?
Nini tena?
Nini? Hamna dadangu. Hivyo nikamwambia kaka vipi, mbona unajing'ata?
Unajua mimi sikuelewi CUTIE.
Mimi nini mama?
Hebu ninyoshee maelezo. Unajua unafanya kama ngonjera vile hadithi fulani.
Ngoja wapi wewe ni
Unataka unyooke mwanangu, niambie mama, yaani nipate furaha. Naona mambo yanakuja mazuri huko.
kwani mama? Kwani mama uelewi bwana na wewe usichana?
Ndani ya mke wa wasichana mnapitisha pindisha.
Ni kawaida tu mama bwana.
Na niambie mwanangu.
Basi namwambia kasimamisha boda. Baba vipi? Hamna. Dada mimi na maongezi na wewe.
Usiniambie au ulikuwa umeshaharibika hiyo boda tena.
Imeharibika, si boda iharibika. Kasimamisha tu ghafla. Kaka vipi? Hamna dadangu, kuna maongezi nataka kuongea. Nikamwambia maongezi gani? Na tufahamiane. Tangia lini?
Nini tena? Basi kuna kula mwanangu.
Mama nitakula bwana wewe.
Hujarudi njaa inakuuma.
Kanje mimi ni tu basi.
Mwanangu mimi na wewe na chips zako umeleta mwenyewe afu ushindwe kula, hebu kula bwana.
Mimi nikuletea hayo tu kama hujui au?
Sawa, kwa upendo wako nashukuru.
Na sasa sikiliza story yenyewe na wewe. Na mbona nikatisha niache?
Siache mwanangu.
Bwana ndo kanileta mpaka hapa bwana. Kaenda mpaka hapa tukaachana, maongezi yaliendelea hapo katikati, kaambia oh, dada mimi nakupenda ila nakuja nyumbani, mimi sina mapenzi ya kuchezea chezeana, hapana, mimi na mapenzi ya dhati kutoka kwako. Nikamwambia okay, wewe njoo nyumbani tuje kuongea na wazazi wangu na mama yangu, Kama kuona ni sahihi kwangu na mimi nikuridhia, sawa.
Kwa hiyo CUTIE wewe kwa ujasiri kabisa wa kuongea naye, ninavyokujua wewe ulivyomuoga unaogopaga wanaume.
Na hapo mama najing'ata.
Ukisikia sauti tu mbio wakimbizana na geti vile unaingia ndani.
Mama hapo najing'ata. Sio naongea ile macho makavu.
Ah? Ah.
Najing'ata mama.
Haya. Nashukuru kwa hilo.
Huyo wa pili sasa.
Aha.
Huyo wa pili ile siku ile ambapo ulinituma. Nikaangalia account yako ya
Ah, zile pesa tulizosema tunaingiziwa kwenye akaunti yetu eh.
Hizo. Nikaenda wakati natoka mama. Katika mazingira ya benki.
Hayo mazingira ya benki pale.
Nakuja natoka naenda nyumbani. Bwana sikandaka toka moja na bonge ndinga mama.
Ah, mwanangu.
Ferrari la kwenda.
Tunazidi tu kuingia kwenye utajiri.
Yaani mama, wewe acha.
Wewe mtoto na makuu wewe.
Makuu wapi mama? Sasa kama anakuja mimi nifanyaje?
Eh.
Kama Mungu anatuletea nifanyaje? Nikatae?
Neema.
Nikaambia kaita dada mama. Poa. Nakuomba uje tuongee mara moja. Nikamwambia tuongee nini? Nikamwambia mimi na safari ndefu.
He?
Nikamwambia mimi napenda nakupeleka tu hapo. Nikamwambia
Kwa hiyo moja kwa moja ukamwamini tu.
nimemwamini hapo mama.
Ukamwambia apande kwenye gari aendeshe akuendeshe.
Wewe kwanza wewe mwenyewe unanijua.
Umjui, mmekutana tu.
Mama, kwanza wewe mwenyewe unanijua mimi. Wewe kabisa nipande kwenye gari la mtu.
Ah, acha uongo CUTIE, acha uongo.
Mama, sio uongo gani? Wewe mwenyewe unanijua bwana.
Mimi siwezi kuamini. Yaani mtu mjui, mmekutana tu. Yaani unamwambia umkabidhi gari ya kuendesha. Akakupitiliza akakupeleka ukujua yeye.
Anaanzaje kwa mfano kunipitiliza?
Anaanzaje hivyo unajua watu wa Bongo?
Ah. Ndio hivyo.
Ah, niambie ikatokea nini?
Akanichukua akanileta mpaka hapo getini. Ashangaa mtu ataka kuingia ndani. Nauliza vipi baba? Anataka nikamwone mama yako. Ghafla ghafla tumeonana tu hapo.
Kwani anataka kuingia getini? Kwani mlinzi pale alikuwa wapi getini?
Alikuwa pale pale getini.
Alikuwa kasinzia, hajakuona au hajamuona yule?
Sijui mwenyewe. Basi akanichukua akanileta hapo getini akaambia naomba niingie, nikamwambia hapana. Akaambia wewe njoo siku nyingine uje kumuona mamangu. Ndio hivyo akaja mpaka nikaja na yeye hapa akaniambia kwamba oh mwanangu ndo nimeendeza mambo yangu mama.
Kwa hiyo ndo sekeseke lilokuta njiani mwanangu.
Ndiyo mama.
Pole mwanangu.
Asante mama.
Lakini ndo ukubwa huo na kujiamini. Na siku nyingine sio unakutana na mtu tu njiani anaanza kusemesha semesha, unamkubalia, mara pa umempa gari ya kudriving anakuendesha.
Kweli kwa kweli. Mama nimekuelewa.
Kutana matapeli watu kama hao. Sishukuru Mungu ule ni binadamu kakufikisha hadi hapo. Yangekuwa mengine tena hapa saizi.
Yaani kabisa mama yangu, yaani.
Haya. GWEDE.
Abe mama.
Hausikii ninavyokuita? Ambo wai bwana.
Mpaka kamguu kamerudi nani? Mama unaita kwa hasira.
Ndio.
Mama abe, eti abe jamani. Unajua nimejifananisha na kale kabinti kako. Niambie.
Umechanganyikiwa?
Hapana mama, unajua pale getini ukikaa muda wote ikajua kana kupija. Nimechanganyikiwa kidogo. Mama ni ulikuwa unasemaje?
Uko sawa lakini.
Ndio mama, niko sawa.
Sasa GWEDE.
Ndio. Ndio mama.
Sasa mazingira haya ya nyumbani, nyasi zinaota, unakaa tu angalie utaratibu usafi.
Mama, mimi asubuhi hapa nimesafisha. Mama nimekaa kidogo nani?
Au uwepo wako ni wa kukaa getini tu kule.
Mama kaupepo leo siku hizi kuna kaupepo kameleta mauchafu.
Sasa ona nyumba yetu inahitaji usafi.
Sawa mama, nitasafisha. Usijali mama.
Sawa, napenda uwe sawa, ninapokuambia kitu unashikilia.
Usijali mama.
Sawa, kanitie CUTIE.
Na nikuitie kale kabinti kako.
Ndio.
Kako chumbani au kako wapi?
Yuko ndani mwake kule, mkamwangalie.
Ngoja nikakaite. Usijali mama, nisamee kabisa.
Kimbia basi, fanya haraka basi.
Ngoja nikakaite. Mama, huyu mtoto sijui amelala baridi. Wewe changamuka bwana, mama yako anakuita. Unakuwa kama mnani, unalala mchana maana yake ni. Mama,
Vipi, mbona nasikia mnalumbana huko?
katoto kako kanapenda kulala bwana. Mimi ngoja nimepareta mama, ngoja mimi nikamalizie huo usafi unaosema.
Tatizo ni CUTIE mwanangu.
Penda kulala mchana haka. Usio unapenda, ndio maana unakuwa
Ndio naleta kwa
CUTIE mwanangu.
mrembo, nitakuja nikapose mwenyewe.
Ulikuwa umelala?
Ndio.
Vipi, unaumwa?
Nimepumzika tu.
Ah, kajua kuna tatizo. Na umelala muda mrefu kwa sasa mimi nimekuta mlinzi hajakuita.
Nilikuwa nimelala.
Unaendeleaje?
Ndio vizuri.
Sasa mbona ulikuwa bado umelala na muda kwenda kazini umefika ofisini kule? Na unajua kabisa leo tuna uzalishaji.
Ai mama, nasikia kesho ndo niende kazini.
Alafu leo anakuwepo nani pale kazini? Sasa ungeniambia mapema mimi ningejiandaa nikaenda.
Hapo sekretari yule.
Ah, uliwasiliana naye?
Niliongea naye.
Okay. Ah. Sasa na kazi Shinda umelala au mjamzito mwanangu?
Aka. Mjamzito wapi dada?
Sasa una matatizo gani? Unashinda unalala, ufanye kazi, ukiingia kulala, ukitoka kulala.
Uchovu tu wa kazini.
Kwani kazi hamna mtu ambaye anayefanya mwanangu?
Kwani hujui muda wote nakuwa kazini?
Haya basi. Wewe kutwa kujibizana na mamako, kushindana na mamako. Mimi nitakuwa chini, wewe utakuwa juu.
Hapana bwana. Hapana mama.
Ndiyo.
Ah, sio hivyo.
Sawa, nimekuelewa.
Unajua kwamba nimetoka kuamka sasa hivi bwana mama.
Kwani anaamka afanye kazi mwanangu?
Sio subiri tu kichwa kichangamke, damu ichangamke.
Tatizo lako mbishi mwanangu, unapenda kubishana na mimi mama yako. Wakati si tunakuwa, mzazi alikuwa akiongea, kwanza mtoto unaangalia chini. Umtizami mzazi macho kwa macho, unakuwa na haya na kumheshimu mzazi. Unainamisha kichwa chini, mzazi anaongea mpaka anamaliza. Ukimaliza pale wewe ni kukifanyia kazi. Akiwa tuta siku hizi nyie ni kubishana na kumwangalia mzazi usoni.
Asa mama, si ushasema enzi hizo, kwani tuna sasa hivi je?
Kwa hiyo nyie hamtaki kukuzwa kwa malezi ya zamani?
Ah, teknolojia mpya hii mama.
Ah, ndio maana mnaharibikiwa.
Sana hayo mama. Mama si mwenyewe ile.
Na nani tena?
Si mkwewe.
Mliwasiliana?
Tuwasiliana.
Na pokea hiyo simu, hayo ndio mambo unayoweza unajua wewe. Kazi za humu ndani zote zinakushinda.
Halo. Halo. Uko wapi? Ah, basi ngoja nitamwambia mlinzi. Si unapajua hapo nyumbani? Ngoja tumtume mlinzi basi. Ah, poa. Haya, nakuja. Hapa kwenye mimi na wewe nawe. Ah, poa. Na nakuja.
Ndio yuko.
Mami enda kumpokea mgeni.
Na kampokee yuko hapo nje getini. Na kampokee.
Eh.
Vipi babu?
Kwani shida iko wapi jamani?
Unalalaje tena huko?
Mimi lazima nipumzike, mbona ulikuwa umelala?
Yaani unalala afu kwa
Lazima nipumzike, mbona ulikuwa umelala ndani pale bwana?
hata kama hii kazi babu, ajira au tukufukuze kabisa.
Dada nani na usinifanyie mambo kama hayo unajua.
Nitakuita bi mkubwa wala usizingue.
Haya basi sawa, nimetulia basi. Niambie shida yako ni.
Kuna mgeni anakuja, mfungua mlango.
Kamlango hata wewe mwenyewe si unaweza ukakafungua hata hivyo.
Bwana fungua hapo. Afu nafunguaje na rungu? Fungua na mkono, heshima gani ya babu?
Basi sawa, sitari hivyo jamani.
Karibu. Karibu.
Ah, wewe tulia kwanza baba, tulia. Umebeba kitu gani hapa?
Na wewe naye mlinzi.
Hivi ni vitu vya kuingiza humu ndani.
Kwani vitu gani ba?
Haya, chukua tu mwenyewe umetoka nani juzi tu mwenyewe umekomaa kuja utazani na kumbe wageni wenyewe unakaribisha ndo.
Na wewe nawe. Hebu achana na huyo bwana. Bwana wewe nyamaza, kaa ufanye kazi yako. Unaongea sana.
Huyo mgeni angenikuta mimi mwenyewe ningemchezeshea rungu.
Mzoe bwana.
Karibisha mizimu, mnakaribisha mizimu. Mtu amekomaa utazani ametoka nani, mimi ningeshukuru. Mnakaribisha watu wana sura mbovu kama nani. Yaani mimi nimekaa getini hapa, watu wenye sura kama wale mimi nisingeingiza ndani. Wale mtu masikio yamemsimama kama ya kwangu. Hivi masikio yangu ameona kweli huyu? Eti kisista nacho kimesuka kinajikuta kizuri kinakaribisha mizuka ndani. Si upumbavu. Mtu amevaa ndara kama anaenda chooni. Yaani angenikuta mimi Mungu wangu, angechezea rungu ile.